3, 2, 0,
3, 2, 1,
3, 2,
2, 1, hatimaye 0.
Na hii ningependa kuchukua nafasi hii rasmi kutangaza kuzinduliwa kwa app ya Azam TV ambayo ni ya kisasa kabisa, ambayo inaitwa Azam TV Max App. Hii ni app ya kisasa kwa maana nyingi tu ambazo tutaweza kuzielezea. Lakini kwanza, kama mnavyokumbuka, kwa muda hivi tumekuwa na app ambayo imekuwepo na iliweza kuwa na mvuto mkubwa kwa watazamaji wetu, lakini baadaye tuliisimamisha ili kufanya maboresho mengi na hatimaye kuweza kuhakikisha kwamba hii app inakuwa ya mvuto na ya aina yake hasa katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Na kile ambacho tumekizindua leo ambacho baadaye tutaweza kukifahamisha kwa undani zaidi na kupa ufafanuzi, kwa kweli ni app ambayo itakuwa ni yenye mvuto sana kuliko ilivyokuwa huko awali. Itakuwa ni app ambayo itakuwa na vitu vingi na channels mbalimbali nyingi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma, zinaweza kwenda live. Itakuwa ni app ambayo vile vile itakuwa ina uwezo wa kuweza kucheza videos. Itakuwa ni app ambayo vile vile itakuwa na radio stations nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa pale mwanzo. Ni app ambayo matarajio yetu itaweza kuwavutia watu wengi. Lakini kikubwa zaidi katika hii ni kwamba tofauti labda na app ambazo wenzetu wengine wanazo na zilikuwepo, ikiwa ni pamoja na ile ambayo tulikuwepo, hii ni app ambayo hata kama wewe sio subscriber wa Azam TV bado utaweza kupata nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo ina maana kwamba yoyote yule ambaye atakuwa anataka ataweza kuitumia, mradi tu azingatie masharti ambayo yamewekwa, na kwa upande mwingine ni swala zima la malipo madogo ili na yeye aweze kufaidi. Lakini wale ambao watakuwa wao ni tayari ni wateja au customers wa Azam na wana subscribe katika kingamuzi cha Azam, basi moja kwa moja wataweza kuwa wanaunganishwa. Hii ni Azam ambayo imefanya maboresho mengi sana, na kikubwa ni kwamba tuseme tu kwamba mvuto wake au matayarisho yake tumechukua muda na tumechukua time kuweza kwenda vizuri sana na teknolojia ya kisasa. Yana maelezo ya Kiswahili na Kiingereza, lakini hatimaye tunachokieleza ni kwamba tungependa watu hata wale ambao wako nje waweze kupata kitu ambacho kitakuwa ni vyepesi kwao kuweza kuaccess ama kuona, kupata habari za nyumbani, iwe ni michezo ya mpira, iwe ni tamthilia ambazo hivi sasa zimekuwa na mvuto mkubwa, zote zitaweza kupatikana kwa urahisi kabisa bila wasiwasi wote. Labda nimkaribishe mwenzangu Sabrina naye aongezee kwa yale machache ambayo tunadhani ni kipya katika app yetu hii ya Azam TV Max App. Karibu Sabrina.
Yake ni launch ya app mara ya kwanza in Tanzania, whereby it's not just for the media or the television company, but it's for everybody, whether you are our subscriber or not our subscriber. We are giving you an opportunity to watch our very unique and amazing content via our app, no matter where you are located across the globe. So it's a very unique product. We are extremely excited. We have been talking about Max, Max, and Max. So now Max has reappeared. He's here with new energy, with new content, and with new force. And all we want to tell our esteemed viewers and our prospective viewers kuwa mambo iko huku via Azam TV Max app. So follow us, register, subscribe, and enjoy our content.
Sabrina Mohamed Ali ni Commercial Sales Director wetu na amefanyia kazi kubwa hii, na kwa ujumla kumekuwa na input nyingi tu ambazo zimetoka kwa wakati tunafanya mabadiliko haya kutoka ile app yetu ya mwanzo na haya mabadiliko tuliyofanya. Tumepata mawazo mengi kwa wale waliokuwa wakituangalia wakati ule, na ni uhakika ukilinganisha kile ambacho tulichokuwa nacho app yetu tuliyokuwa nayo mwanzo ukilinganisha na hii, utaona ni maboresho ya ajabu sana ambayo tumeyaweka. Tumepata ushirikiano mkubwa Tumehakikisha tumekuwa na input kubwa ya mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa zaidi, lakini zaidi zaidi ni urahisi wa kuweza kuaccess chochote ambacho wewe utakuwa unakitaka kupitia kile tu katika kiganja chako. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, na ndio maana tunasema mambo yako huku. Max amepatikana na leo tunamtangaza na kumlaunch rasmi.
Na huu ndio muonekano wa app. Na kama alivyosema CEO Tido, ukishapakua app yako unaweza kuaccess channel mbalimbali, video on demand kama movies, yani filamu au tamthilia au highlights za mechi. Na mwanzo kabisa nataka ni demonstrate jinsi ya kufanya usajili. Kwa hiyo mwanzo kabisa tumeiboresha hatua nzima ya kusajili kingamuzi chako, I mean sorry, Azam TV app yako, na ina hatua nne. Kwa unaanza na namba yako ya simu iliyosajiliwa. Kwa mfano hapo tutajaribu tu namba, itakuletea ujumbe mfupi. Ukishaingiza ujumbe mfupi hapo, utaendelea na kuweka majina yako, jinsia, umri wako wa kuzaliwa na password yako unayotaka kutumia. Ukishaingia kwenye app, umeshafanya usajili, unaweza pia kuendelea bila kurudia usajili upya. Kwa mfano kama tulishafanya usajili, tunaweza kuendelea kama hivi, na kila namba inaruhusiwa kutumia kadi moja kwa wateja wa Azam TV. Kwa hiyo kama una smart card ya Azam TV, unaweza kuingiza kadi yako ukaangalia channel, filamu, tamthilia bure. Hapa inatueleza kwamba tayari umeshatumia simu moja, unaweza kuifuta ili uendelee. Ukishaingia kama hivi, sasa una uhuru wa kuchagua nini unachotaka kuangalia. Kama unataka kuangalia Azam 2 au channel mbalimbali zilizo kwenye Azam TV Max app, unaweza kuangalia wakati wowote. Hii ni Azam 2. Kwenye Live TV channel tumeziweka kwenye makundi tofauti. Live TV ni channel za TV tu, kwa hiyo za michezo, habari, na kuna zile channel zetu maarufu za Azam TV ziko kwenye Azam Classics. Unaweza kuangalia burudani, filamu, muziki, habari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.